Kama kuna mtu alikuwa anakwamisha au anazuia, mimi nimewaruhusu. Tokeni mkafanye kazi. Mimi mwenyewe sitakaa chini. Mimi sio mtu wa kukaa ofisini, nimeshasema. Kwa mategemeo yangu ni kwamba kila mmoja atakwenda kusikiliza kero za wananchi. Na yeyote ambaye atashindwa kusikiliza kero za wananchi, maana huyo hatufai. Hafai kwenye serikali hii. Kiburi hakifai kwenye serikali hii. Nadhani nimeeleweka vizuri jamani. Kiburi, kujibu hovyo wananchi, maana wewe hufai kwenye serikali hii. Kila mmoja wetu ni lazima usikilize wananchi. Kuanzia kila level, kuanzia wizarani, manaibu waziri lazima mkasikilize wananchi. Maana ninaposema hivyo inakata cross kila mtendaji kwenye wizara hii. Umesema una taasisi 7.
Taasisi 7.
Taasisi 7. Tuna wakuu wa mikoa ngapi?
26.
Wakuu wa wilaya ngapi?
139.
139. Wakurugenzi wangapi?
184.
Haya, wanani wengine? Madasi wangapi?
Madasi 139.
139. Kila mmoja akitoka wananchi hawataelewa? Wataelewa. Kwa katibu mkuu utasimamia zoezi hili. Na taarifa kila katikati ya mwezi nipewe taarifa. Mkuu wa wilaya gani kaenda wapi, kafanya nini? Maana yake ni kwamba sitegemei kusikia kuna mkuu wa wilaya kakaa ofisini. Nadhani umenielewa vizuri.
Nimekuelewa.
Sitegemei kusikia mkuu wa wilaya kakaa ofisini. Watoke kwenda kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua, sio kwa kiburi, kwa unyenyekevu. Kwa unyenyekevu hasa, kwa sababu wananchi ndio waliotuchagua. Nchi hii ni ya kwao. Nadhani hiyo lugha imeeleweka vizuri. Kwa hiyo dhamira yetu tumalize kero zote za wananchi kabla ya Disemba mwaka huu. Kero zote za wananchi zote zimekwisha. Zote. Kwa hiyo niwaombe wakuu wa mikoa wakusanye taarifa za wakuu wa wilaya wote nchi nzima. Kila mkuu wa mkoa na kila mkuu wa wilaya yake, utendaji wake wa kazi, amezunguka kuongea na wananchi au hajazunguka kuongea na wananchi, kapita kata gani. Taarifa hiyo itatusaidia kujua changamoto zilizopo kwenye kila wilaya na tuweze kuzitatua. Maana katibu mkuu, na wewe nikuone umepita kwenye wilaya fulani, unazungumza na wananchi, wana kero gani, tunaibeba na tutakaa pamoja kama hivi, tunaamua kero hii nani anaenda kuitatua, kama ni afya, kama ni elimu, kama ni TAMISEMI, tunaifanyia kazi kwa pamoja, si ndio jamani? Kwa hiyo niwaombe tushikamane hasa. Hatuwezi kufanikiwa kama hatutashikamana. Kila mmoja akifarakana, kila mmoja akiona mkubwa, hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo ule ukubwa sasa upunguze. Kwa sababu hata mimi mwenyewe najishusha. Nafanya kazi usiku na mchana. Nadhani lugha imeeleweka vizuri. Maana yake ni kwamba nataka niwaone kila mmoja wetu anafanya kazi. Na taarifa hizi kama ambavyo nimesema katibu mkuu, ifikapo tarehe 16, kila tarehe 16 napokea taarifa ya utendaji kazi wa kila mkuu wa wilaya nchi nzima. Kapita wapi, kaongea na nani, kaongea na wananchi gani, amemsikiliza nani, na tatizo ni nini, ili twende tukashambulie kwa pamoja tumalize tatizo lile. Hiyo lugha nadhani imeeleweka. Wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Lakini naibu katibu mkuu sasa utatuletea taarifa za wakuu wa mikoa. Wamepita wapi? Changamoto ipi kwenye kila mkoa? Tatizo ni nini? Na ili tuweze kwa pamoja tuamue kama wizara kwenda kushambulia kumaliza changamoto zilizopo kwenye kila mkoa, changamoto zilizopo kwenye kila wilaya. Hali kadhalika changamoto za watumishi. Maana yake ni kwamba nategemea katibu mkuu, mkurugenzi wa utawala, changamoto hizi zitatuliwa huko chini. Sitegemee kusikia mtumishi analalamika, malalamiko ya kawaida, uonevu, unyanyasaji wa mtumishi yoyote, wa kada yoyote, bila kujali nafasi yake, hata akiwa karani. Sitegemei kusikia. Awe ni mwalimu, awe sijui karani, awe ni mtumishi wa kawaida, awe ni nani. Mategemeo yangu ni kwamba kila mtumishi ahudumiwe ipasavyo. Kwa hiyo maafisa utumishi, katibu mkuu, huu ni wakati wa kuwaangalia. Kwa wale maafisa utumishi miungu watu hawatafanya kazi na mimi. Hii naisema wazi kabisa. Afisa utumishi ambaye hataki kuwasikiliza watumishi wenzake, huyo mimi hanifai.